Jeshi la Polisi mkoa wa ARUSHA limemkamata Venance MALIA, huyu ana miaka 54, mkazi wa Sombetini jijini ARUSHA, na IZACK Elias ana miaka 44, huyu ni mkazi wa Daraja Mbili jijini ARUSHA, kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na binti anayedaiwa taarifa zake kutoka mitandaoni hivi karibuni akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji jijini Dar es Salaam kuwa amefariki dunia, jambo ambalo sio la kweli. Aidha, tunaendelea na upelelezi wa shauri hili. Pindi upelelezi utakapokamilika, jalada hili litapelekwa ofisi za mashtaka kwa hatua za kisheria. Aidha, tunatoa wito kwa watu kujiepusha kusambaza ama kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kuleta taharuki, hofu au kutafuta umaarufu katika jamii, kwani kwa kufanya hivyo watambue kuwa ni makosa na hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.